Ni sawa eh? Kwa sababu anakuwa hana pension. Wakati mwingine hata kama pension anayo inakuwa ni ndogo, na sio wazee wote ambao wamefanya kazi. Kuna wazee wengine ambao kufanya kazi kwenye sekta maalum walikuwa na shughuli zao, kwa hiyo anapokuwa amestaafu anakuwa hana namna nyingine ya kufanya nini, ya kupata kipato, kwa hiyo inakuwa kidogo ni shida. Lakini katika mambo kama hayo unaweza kuona kwamba kwa wazee wengi hukosa mahitaji yale ambayo ni ya muhimu sana katika maisha yao, mfano kama vile chakula, maji, malazi. Na nikazungumza kwamba wazee wengi ukiwaangalia hata wanapolala ni shida, si sawa jamani? Kwa sababu mambo yanakuwa nayo mengi, kwa hiyo unakuta mzee hata kama akifikia miaka 60 kwa takwimu zilivyo huwa hawezi kuzidisha miaka 10. Walio wengi ndani ya miaka 10 unakuta wamepoteza maisha yao kwa sababu anakuwa na mzigo mkubwa, na ule mzigo unawashinda, na hatimaye wanafanya nini? Wanakufa haraka sana kwa sababu ya kukosa zile huduma muhimu. Na kwa habari ya matatizo ya kiafya, zaidi ya asilimia 80 ya wazee ambao wana miaka zaidi ya 65 wana magonjwa ambayo ni sugu. Si mnafahamu magonjwa sugu eh? Kama vile nini, sukari, sawa, shinikizo la damu liko juu, wana saratani. Saratani sasa kama kina baba sasa kuna saratani zile za nini, za njia ya haja kubwa, si ndio? Kuna saratani za haja kubwa, haja ndogo. Hizo ni saratani ambazo zimefanya nini, zimetukumba sana katika umri wa uzee, kwa sababu wakati mwingine ya ulaji ambao sio mzuri. Hatuli mboga za majani kwenye vyakula vyetu, hatuli matunda. Kwa hiyo ile choo inakuwa ni ngumu kiasi kwamba inapokuwa ukipita pale kwenye sehemu ya haja kubwa inakuangua, na nyewe wenyewe ni mashahidi, si ndio? Na watu unaenda chooni unajisaidia damu, si ndio? Si mnaona hali ya namna hiyo? Kwa sababu ya kutokula matunda na mboga za majani kwa wingi. Kwa hiyo tunakuwa vyakula ambavyo ni vigumu kiasi kwamba wakati ile haja inapita pale na kuangua inaacha damu na madonda ambayo hayaponi, matokeo yake yanasababisha nini? Saratani. Ndio maana tunahamasisha kwamba tumia vyakula ambavyo havijakobolewa, tumia matunda kwa wingi, tumia mboga za majani ili choo yetu iweze kuwa nini? Nyepesi na ipite kwa urahisi. Unapoenda chooni usihangaike sana. Imekaa vizuri eh? Kwa kuna matatizo mengine ya kisaikolojia, wazee wengi wanakuwa na misongo ya mawazo. Misongo ya mawazo. Unafahamu maana misongo ya mawazo? Mzee kwa sababu anakuwa ni kama vile anaonekana kama vile hana cha kumsaidia, anakuwa anaishi kwa kuwaza sana. Anawaza kiasi kwamba anapitiliza muda ambao ukomo wa kuwaza kwake. Niwashukuru kina mama wenyewe mama akiwaza sana analia, si ndio? Si sawa jamani? Unapolia unapunguza sumu mwilini. Unanielewa eh? Na ndio maana kina mama wengi wanaishi muda mrefu. Ukimuudhi mama atalia machozi, akimaliza pale sumu imefanya nini? Lakini akina baba hatuliagi. Ingawa kuna wanaume wachache wanaolia, si ndio? Wengi hatulii, unakaa nayo moyoni. Unapokaa naye moyoni, yale mawazo ndio yanayokumaliza. Inatengeneza sumu, matokeo yake inapunguza hata wakati wa nini? Wa kuishi, kwa sababu huna mahali pa kuyamwaga. Unasema ukiyamwaga utaona aibu, si ndio? Si ndio jamani? Kama mlimsikia juzi juzi waziri, hata waziri wa afya alisema kina baba kwenye ndoa zenu mnanyanyasika, kwa mnasema. Sasa nani baba ambaye tayari kusema mimi nanyanyasika kwenye ndoa yangu? Sasa inabidi ukomae tu kimya kimya, si ndio? Lakini wapo kina mama wananyanyasa. Si sawa jamani? Yaani unakuta baba hana mahali pa kwenda kuvisemea. Ni aibu. Kwa hiyo inabidi aumie hivyo hivyo kimya kimya, maisha yaende. Kwa hiyo vitu kama hivyo ndio vinasababisha watu maisha yaendelee kuwa magumu na watu waendelee kuchoka haraka siku zinazofanya nini? Zinazokwisha. Kwa sababu ukishakosa amani kwenye nyumba yako au kwenye shughuli zako, ndio mwisho wa kufanya nini? Maisha yanaonekana ni magumu na unazeeka haraka. Imekaa vizuri eh? Sasa huu ujio wa virusi vya ukimwi ulivyoingia ulituachia simanzi kwa wazee. Watoto wengi wamebaki wamelelewa na nani? Na wazee. Si ni sawa jamani? Kwa sababu ugonjwa wa ukimwi zaidi umeathiri vijana. Ule umri balehe kuanzia miaka 15 mpaka miaka 45. Si sawa? Ndio wengi sana walioathirika kuliko wale ambao ni zaidi ya miaka 45 na chini ya miaka 10 na ngapi? 15. Sasa kijana wako alikuwa na watoto, amepata maambukizi ya virusi vya ukimwi, amefariki. Watu wanatunzwa na nani? Sasa ndio kalea kwa babu yao, si ndio? Kwa hiyo wazee wameendelea kuwa na mzigo mkubwa sana wa kulea familia ambazo zimeachwa na nini? Na mabinti zao na vijana wao. Matokeo yake Sasa wazee mpaka imefika hatua wazee wanachanganyikiwa kwa sababu uchumi umeporomoka, kila hali imekuwa ni ngumu. Kwa hiyo mzee unakuta hana nini, hana namna ya kuweza kujisaidia. Imekaa vizuri eh? Na ukiangalia wazee vile vile, wazee wanakosa hamu ya chakula. Kwa sababu mzee anapozidi kuzeeka, kwanza mzee ukimwangalia mate yake yanakuwa ni mazito. Yaani hawezi tena kuyatoa. Yaani anakuwa kama vile anavutika. Si mnanielewa eh? Yaani kwa anavutika yule mzee, maana yake ni kwamba hata ile ladha ya mate unakuta mate yanakuwa ni makali sana. Kwa hiyo unakuta wazee mara nyingi unakuta wanatema mate mara kwa, si ni sawa jamani wazee wangu? Mara kwa mara. Sasa hali ya namna ile mzee inamfanya asiwe na hamu ya nini? Ya chakula. Ndio maana wanapenda mara nyingi kula peke yao. Maana ile spidi aliyozoea kula na wengine haiwezi tena. Na wakati mwingine anakula peke yake ili kusudi anapoona hali ni sio nzuri anatema. Si sawa jamani? Kwa hiyo ukuta umempa chakula umemwachia peke yake, unafikia amekula kumbe hajala. Amefanya nini? Ametema na ameficha. Ukija kukuta baadaye unakuja kuangalia hivi, unakuta kumbe chakula hakikuliwa, kimewekwa tu hapo. Kwa sababu hamu ya chakula imefanya nini? Hana tena. Hajisikii kula. Kwa hiyo ni watu ambao wanatakiwa kuangalia mara kwa nini? Kwa mara, kama vile watoto wadogo. Na hasa ukizingatia kama wazee mfano hao ambao wanakunywa pombe. Wazee wanaokunywa pombe na madawa ya kulevya, ndio hali inakuwa ni mbaya zaidi. Kwa sababu wale wazee muda mwingi wanachukua kwa ajili ya kutumia madawa ya kulevya na hawakumbuki kufanya nini? Kula chakula. Kwa matokeo yake unakuta kwamba hata mwili unakosa virutubisho ambavyo ni vya nini? Ni vya msingi sana. Kwa mantiki hiyo, mzee anavyozidi kuendelea ndivyo ambavyo mwili wake unapungua kufanya nini? Kufanya kazi. Wataalamu wanasema kwamba kila baada ya miaka 10 inapofika katika umri mtu alionao, mabadiliko ya mwili lazima yatokee. Ingawa mabadiliko ya mwili yanatokea siku hadi, yaani unapoamka asubuhi lazima mabadiliko ya mwili yametokea. Ingawa huwezi kuyaona wakati huo. Si mnanielewa? Ila baada ya miaka 10 ndio mkikutana mtu ambaye mlikuwa mmeachana naye anaweza kujua fulani amefanya nini? Amebadilika kwa kiwango fulani. Kwa hiyo ndani ya miaka 10 ndio unaweza kuona kwamba ni jinsi gani mabadiliko yameweza kufanya nini? Kutokea kwa mtu. Sasa kwa jinsi kama hiyo, baada ya kuwa tafiti mbalimbali zimefanyika, ilionekana kwamba kati ya miaka 20, kuanzia miaka 20 na kuendelea ndio mabadiliko mengi makubwa yanaanza kutokea kwa watu wengi. Kuanzia miaka 20 na kuendelea. Kwa sababu mtu anapokuwa, ukomo wa kukua huwa ni miaka 26. Unanielewa eh? Maana yake hawezi kurefuka zaidi ya hapo. Akifikia miaka 26. Maana yake mwili umeshamaliza kufanya nini? Kukua. Kwa hiyo baada ya hapo sasa ameshamaliza kukua, kinachoendelea ni nini sasa? Ni kufanya nini? Kushuka. Ndio pale unaweza kumuona mtu anapokuwa anabadilika siku hadi nini? Hadi siku. Sasa katika kipindi kama hiki wanasema kwamba asilimia 5 mpaka 10 ya moyo unashindwa kufanya kazi. Hebu kumbuka wewe mwenyewe wakati unakumbuka wakati ule ukiwa bado kijana mdogo, si ndio? Ulikuwa unaweza kutoka hapa na baisikeli unaendesha mpaka Kabanga au Manyovu unarudi, lakini sasa hivi unaweza? Mapigo ya moyo yanafanya nini? Yanaongezeka kwa sababu moyo unazidi kushindwa kufanya nini? Kufanya kazi. Kwa sababu ya nini? Umri unavyozidi kwenda, ndio kuzeeka kwenyewe huko. Na uwezo wa kujisaidia kutoa mkojo inakuwa ni shida kidogo. Mnanielewa eh? Hasa kwa wanaume. Mnanielewa eh? Mzee ukimchelewesha unaweza kujikuta amejisaidia kwenye nguo. Kwa sababu ya nini? Yale mabadiliko ya kawaida, figo inashindwa kufanya kazi kulingana na jinsi umri unavyofanya nini, unavyokuwa ukiendelea. Hiyo imekaa vizuri. Na vile vile ukimwangalia mzee jinsi anavyoweza kuzeeka, ndivyo ambavyo mzee anazidi kukonda. Wazee wengi wanakonda kwa sababu ya nini? Ya ulaji ambao ni hafifu. Au hasa akina mama anapofika katika ule umri ambao umezidi, anapokuwa mfano mama ameacha zile siku zake zinapokuwa zimekoma. Si mnanielewa kina mama eh? Huwa ni miaka mingapi? Kina mama siku zinakoma kwa miaka mingapi? Inategemea na mtu eh? Lakini kwa wastani huwa ni miaka 40 ngapi? Lakini wataalamu wengi tafiti nyingi zinaonyesha ni miaka 49. Mara nyingi ndio huwa zinakoma. Na wakati huo hatutegemee mama apate tena mtoto. Hatutegemee mama apate mimba katika umri wa miaka 40 ngapi? 49. Sasa wakati huo ndipo madini mengi ya kalsiamu yanapotea kwa njia ya mkojo.
Imara. Wakina mama wengi wanapata ajali za miguu. Hata kwa anatembea tu hapa akidondoka chini kidogo, unashika mguu umefanya nini? Umevunjika. Kwa sababu gani? Madini mengi yanapotea kwa njia nini? Kwa njia ya haja ndogo. Nimekaa vizuri eh? Mnanielewa eh? Kwa njia ya haja ndogo. Kumbe ile hali aliyokuwa nayo ya kuingia kila wakati mwisho wa mwezi, nayo huwa inasaidia sana katika kuimarisha uimarishaji wa mifupa. Lakini anapokuwa amekoma, uimarishaji wa mifupa ya mama unafanya nini? Unapungua. Ndio maana kina mama wengi wakishafika katika umri kama huo wanalalamika mgongo unauma, miguu inauma, kwa sababu anapoteza madini ya nini? Ya kalsiamu kwenye nini? Kwa njia ya mkojo. Jamani, mnanielewa? Kwa hiyo tunashauri kina mama wa namna hiyo zaidi mle nini? Mle matunda kwa wingi, tunywe maziwa. Sawa jamani? Tule dagaa kwa wingi ili kurejesha nini? Yale madini yanayofanya nini? Yanapokuwa yanapotea mwilini. Mmenielewa eh? Katika umri tena wa wazee huu, wazee wengi wanakuwa wamekosa meno, meno yanakuwa ni shida, si ndio jamani? Yanang'oka yenyewe, unakuta yanang'oka yanaisha. Kwa hiyo mzee hata kama angekuwa na hamu ya kula nyama tena anakuwa afanya nini? Hawezi. Nani hapendi nyama hapa? Kila mtu anapenda nyama eti. Labda wewe labda una nani, una mzio wa kutokula nyama. Lakini kama nyama Mungu amekujalia kwamba unaweza kula nyama, lazima utapenda kula nyama. Lakini nyama unaitafunaje wakati meno hauna? Mnanielewa eh? Na hali ya sasa hivi ya Tanzania sisi tulionayo, wenzetu kama hana meno atasaga ile nyama, alafu anaifanya nini? Anaendelea na maisha. Lakini wewe ambaye huna uwezo huo, kwa hiyo nyama utakuwa unaambulia kulamba mchuzi na chumvi, baadaye unafanya nini? Unaacha. Kwa sababu gani? Katika umri kama huo unakuta meno hauna tena. Kwa maana nyingine, hata hali ya usikivu wa kawaida, kusikia kunapungua, kuona macho yanakuwa ni shida. Sasa jamani, hasa katika umri kama wazee wengi wanakuwa na sukari, na sukari inachangia sana katika kupunguza uono wa nini? Wa macho. Sawa jamani, kwa kutengeneza nyama nyama kwenye macho ambazo zinazuia ule mwanga kupenya kwenye macho na kuweza kufanya mtu aweze kuona vizuri. Na katika hali kama hii, hata uwezo mzee wa kujitambua unafanya nini? Unapungua kwa sababu ya umri wa uzee huu. Kwa maana nyingine, mzee akishindwa kula vizuri katika umri kama huu, anaweza kujikuta kwamba sasa siku hadi siku anaendelea, afya yake inaendelea kufanya nini? Kudhoofika, na hatimaye mzee tunaweza tukampoteza kwa sababu ya kufanya nini? Kukosa mahitaji ambayo ni nini? Ni ya muhimu katika maisha yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitu kingine ni mahitaji ya kijamii. Tunafahamu maana ya jamii. Jamii ni wale watu wanaofanya nini? Wanaotuzunguka. Kama mzee hathaminiwi, sawa jamani, anakosa taarifa sahihi, mfumo wake wa maisha unakuwa ni mgumu kwa sababu ya mazingira anayoishi. Maana yake hamna watu wanaomsupport, mzee anakosa nini? Anakosa msaada, si ndio? Kwa hiyo mzee anachanganyikiwa. Na ndio ukiangalia wazee walio wengi wanatamani wakae peke yao, sawa jamani, wakae peke yao. Mpaka hapo kuna mtu anaweza kuwa labda na swali kama maswali mawili hivi. Baada ya kuwa maswali hayo yamekamilika, ili tuweze kuwa na mjadala kama wa muda wa dakika 10 hivi, tuweze kuwa na kitu cha kuweza kuzungumza. Maana kitu kama maswali kama mawili tu. Maswali kama yapo kama mawili. Karibu.
Asante. Naomba nikubaliane na wewe, lakini sehemu nyingine sikubaliane na wewe.
Ndio.
Inakuwaje mtu anaelekea uzeeni lakini bado anaonyesha kama kunenepa, kama vile mtu ana ugonjwa sijui wa kumsababisha anenepe? Ukiangalia kinachosababisha kunenepa hakijulikani wala hakijui kimetoka wapi, hasa wanaume. Ndio maana nasema sijakubaliana na wewe. Nashangaa mtu anaelekea uzeeni, anaelekea kama kunenepa nenepa hivi, tena kunenepa kwenyewe mwili unakuwa kama wa mabonde mabonde, sio kunenepa kama kwa mtoto mchanga. Inatokea kwa sababu gani? Asante.
Asante. Jana kama ulinielewa, nilizungumza unene maana yake ni ulaji uliofanya nini? Uliokithiri. Na zaidi vyakula vya wanga na mafuta ndio vimesababisha mtu afanye nini? Anenepe sana. Maana yake ile ni akiba iliyozidi.
Ndio maana ya unene. Na ile huwa sio afya bora. Ingawa zamani tulikuwa tunaona mtu akiwa mnene tunasema ni nini? Uene hena maisha yanakuwa mazuri. Lakini kwa wale ambao mna familia, sasa jamani, si tunajua eh? Tunajua. Wengi familia za namna zinalalamika sana. Watu wazima mnanielewa eh? Mwili unapokuwa umezidi ni hatari. Kuna shughuli zingine za kitaalamu za kibiolojia zinashindwa kutekelezwa kwa sababu ya nini? Ya mwili kama ule ambao umefanya nini? Umezidi. Kwa hiyo mzee wangu, kubaliana usikubaliane, ulaji mkubwa wa wanga, mafuta unachangia sana katika nini? Na katika umri wa uzee ndio wengi wanaongezeka kwa sababu gani? Ulaji si mbovu. Si sawa? Kila kinachopikwa mbele yake mzee anafanya nini? Anakula kwa sababu hana namna nyingine ya kuweza kuishi. Umeelewa? Kwa hiyo hiyo tu watu tupinge tusipinge, hali yenyewe iko hivyo. Na swali la mwisho. Ndio, karibu mama.
Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru mwalimu kwa somo lako zuri. Naomba kuuliza swali moja.
Kuna watu huwa wanasema kwamba kuna unene wa asili, unene wa ukoo. Wewe unasemaje? Asante.
Asante. Unene wa asili upo na unene wa ukoo upo, lakini kwa kiwango kidogo sana. Huwa ni asilimia ndogo sana. Unanielewa? Yaani unaweza kukuta katika asilimia 100 ni asilimia 1 au 2. Lakini unene ulio mwingi ni wa nini? Ni wa ulaji ambao ni mbaya. Sawa jamani? Mnanielewa? Kwa hiyo yani mara nyingi tusije tukasema kwamba mimi hapa labda kwa sababu kwetu wako hivi ndio maana watu tunanenepa, lakini asilimia kubwa, asilimia 99, 98 ni kwa sababu ya ulaji mbaya, kwa sababu ni aina moja ya chakula ambayo ni nini? Ni wanga. Tunakula kwa kiwango kikubwa kuliko nini? Vyakula vingine. Ingawa unene wa asili upo kulingana na asili ya watu, lakini tafiti nyingi zinaonyesha kwamba mtoto yote ambaye alizaliwa katika hali ya ukondevu, mnanielewa? Akiwa mdogo, si utapiamlo? Huyo mtu mtoto wa namna hiyo tunategemea uzeeni aje awe nini? Mfupi na mnene. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya ile hali yake ya utapiamlo au udumavu itachangia baadaye mbeleni kuwa na uzito uliofanya nini? Uliopitiliza, kwa sababu ya ule ulaji ambao atakao kula kwa sababu ya kutokuwa na uhakika nini wa chakula ambacho atakao kutumia katika umri wake. Ndio maana sasa hivi serikali inakazania sana watu kupambana na nini? Na utapiamlo. Kwa sababu gani? Utapiamlo unachangia sana kuleta magonjwa mengine kama vile sukari, shinikizo kubwa la damu mbeleni katika maisha nini ya ukubwani. Umeelewa? Kwa hiyo ni hatari sana. Kwa hiyo mama, nadhani asilimia 99 ni ulaji mbaya. Hiyo asilimia 2 inaweza kuwa ni nini? Inaweza kuwa ni urithi. Hiyo tunakubali hatukatai, lakini asilimia ndogo sana. Sasa baada ya kuzungumza hayo, ninaomba tuendeshe mjadala sasa. Ni sawa? Nadhani tangu jana nimefundisha, tumeelekezana mambo mengi. Hatuwezi kuyamaliza kwa sababu ya muda ambao ni mfupi. Tuendeshe mjadala. Sawa jamani? Na mjadala huu utakuwa kama vile mapendekezo ambayo baadaye nitayaandikia, nitawasilisha kwenye meza kubwa kuhusiana na mambo ambayo tumejifunza, na baadaye meza kubwa atawasilisha wapi? Makao makuu, ili yaweze kufanyiwa kazi, yaweze kulisaidia kanisa letu la nini? La FPCT Tanzania. Sio mnaonaje? Kwa hiyo mnakaribisha sasa watu ambao wana mapendekezo ili tuweze kuendelea.